Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa wakati na saa hii tena kwa nafasi aliyotupa. Niliongea na wakili baba paroko, ameomba makundi salamu za rambirambi. Mwishoni tutaanza pale masista watahitimisha waheshimiwa mapadri. Ni viombe vikundi vyote vyenye salamu za rambirambi au mtu binafsi, shirika, taasisi, naomba karibu. Wapendwa, kila mwenye salamu za rambirambi tunaomba asogee eneo niliposimama. Kikundi, mtu binafsi, tunaamini uwepo wa Mwalimu Steven atatoa kwa niaba pia ya wale wajeli kipindi hicho cha wewe mzee wetu. Uongozi wa Shauri Tanga, karibuni wapendwa. Mheshimiwa diwani aliniomba kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Karibuni niliposimama, tuna utaratibu, tunasimamaga hapa, tunapokezana maiki kwa muda mfupi. Mengi yamesemwa na mwanafamilia aliyesoma wasifu wa mpendwa wetu. Karibuni. Tunaona ili tukaokoa muda kidogo wote wapendwa. Na kwa sababu ya maiki kanisani zina marekebisho, tutaomba tutaendelea, tutasikilizana kwa ile hali ya utulivu na marekebisho ya maiki ziweze kukaa vizuri, mafundi wanaendelea. Asanteni, karibuni.
Asante MC. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya kwaya Mtakatifu Cecilia parokia ya Mashati. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Nemesi mtoto wa marehemu ni mwanakwaya mwenzetu, hivyo tunampa Nemesi pamoja na wanafamilia wote pole sana. Poleni sana wanafamilia. Kama kwaya tumeandaa utaratibu wa rambirambi kidogo kwa ajili ya kuifariji familia, hivyo utaratibu huo utakapokamilika tutamuona Nemesi. Furaha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu. Basi nasimama hapa kwa niaba ya
Vikari, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, ndugu wanakatangara Mrere, waheshimiwa waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa kata Katangara Mrere kama diwani, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rombo na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, nikisimama hapa nikimpa pole sana baba padri kwa kupotewa na muumini mwenzake katika parokia hii, lakini wanajumuiya mahalia, wanashautanga wastaafu, wanafunzi na waombolezaji. Mheshimiwa mbunge amesema niseme yafuatayo. Mheshimiwa mbunge alikuwa awepo sehemu hii hapa kuja kumzika mwalimu mstaafu, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya jimbo na kitaifa ameomba radhi sana, akasema nimwakilishe kwenda kumzika mzee wetu mwalimu mstaafu. Anawaasa watoto, ndugu, jamaa na marafiki tuishi kwa amani na upendo kama mzee wetu alivyokuwa anaishi na sisi akiwa hapa safarini duniani. Poleni sana, poleni sana wapendwa watoto. Mungu ni mwema kila wakati. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadre, masista na ndugu waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo.
Mama mbele yenu, naitwa Honest Luka Kinuhia, ni mwenyekiti msaidizi shirika la Mtakatifu Yosefu, parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi, Moshi mjini pale. Nimefika hapa kwa niaba ya shirika kwa sababu tunasali na mtoto wa marehemu aitwaye ndugu Stanislaus Uisso. Kwa hiyo wanashirika wamenituma nilete salamu za pole za rambirambi kwa paroko wa parokia hii, waamini wote wanaosali hapa, familia ya marehemu Donasian na wale wengine wote ambao tumefika hapa kwa ajili ya kumsindikiza marehemu kwenye safari yake ya mwisho. Mwisho, rambirambi zetu tutaziwasilisha kwa ndugu Stanislaus Uisso zitakavyokuwa zimekamilika. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umuangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya kikundi cha Amani na Upendo. Sisi tupo na mwenzetu Nemes Uisso, na sisi kama wanakikundi tunampa pole sana mwenzetu Nemes pamoja na familia yake yote kwa kuondokewa na mzazi wake. Sisi kama kikundi taratibu tumeshamuona mhusika ambaye ni Nemes na tumpatie ubani wetu. Raha ya milele mpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umuangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Mheshimiwa Padri, waheshimiwa wanafamilia ya Mwalimu Uisso, waheshimiwa waumini wote wa parokia Mashati na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimesoma hapa, naitwa Mwalimu Steven Moshi. Nilikuwa mwajiri wa mwisho wa Mwalimu Donasiani. Nilimwajiri Mwalimu Donasiani mwaka 1989 na nilifanya kazi naye kwa takriban miaka 15. Mimi nilistaafu 2004 nikamwacha akiendelea mpaka 2007. Mwalimu Donasiani kwa miaka 15 niliyokaa naye alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu na kwa utii wa hali ya juu. Sikuwahi hata siku moja kumuita ofisini kumpa onyo kwa kutotimiza wajibu wake. Yeye alikuwa ni mfano mwema kwa walimu wenzake na wanajumuiya wa Shauri Tanga. Lakini vile vile Mwalimu Donasiani alikuwa ni mcheshi sana. Wakati mwingine tukiwa kwenye vikao vya walimu nilikuwa natoa maagizo, lakini yeye alikuwa anaweza kuniambia kwamba mkuu, vijana wako tuko tayari. Lakini yeye alikuwa amenizidi kwa umri karibu miaka 15, lakini alikuwa ananiambia vijana. Ni jambo la kujivunia sana kwa alivyoishi na kutufundisha sisi Mwalimu Donasiani. Kwa kweli leo tunamshukuru Mungu kwa Mungu amempa Mwalimu Donasiani umri mwingi ambao hakuchezea, alifanya mema na mengi ya kujenga taifa lake, na sisi tujifunze kutoka kwake tuweze kuendeleza taifa la Mungu. Napenda kutoa pole zangu za dhati kwa familia na wanashauri Tanga kwa kuondokewa na mpendwa wao. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umuangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya kikundi cha Maendeleo Group ambacho ndicho kilikuwa nasali, tunaandaa salamu za rambirambi kwa wanafamilia wa marehemu Donasiani. Taratibu za ubani zitakapokamilika tutamkabidhi Bwana.
Mwanga wa milele umuangazie. Amina.
Mheshimiwa Baba Vikari, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, waheshimiwa waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Getruda Bastian Shirima, nimewakilisha kikundi cha Shujaa Group. Tupo na mama mjane wa marehemu Mama Eliminata Donasiani. Tulipata taarifa za msiba, kwa kweli tulisikitika sana na tunampa pole nyingi sana na familia yake kipindi hiki kigumu cha msiba. Rambirambi zetu tulishampa mama mzazi, mama mjane wa marehemu. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Vikarieti, mapadri na masista, taifa la Mungu, niko hapa kwa niaba ya kikundi cha Safina Group. Tuko na Nemesi, ni mwana kikundi mwenzetu. Tulipopata taarifa kwa masikitiko, lakini tuko pamoja na familia kama kikundi, na rambirambi zetu zikikamilika tutamwona Nemesi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadri, masista pamoja wanakwaya, wazazi ambao wana wanafamilia ya baba yetu Donasiani na taifa lote la Mungu tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa namna pekee nimesimama hapa kwa niaba ya masista kwa ajili ya kusema poleni sana kwa msiba ambao umeipata familia ya mzee wetu Donasiani ambaye ni baba yetu, kijana wake ambaye tumemzoea, amefanya shughuli nyingi na jamii. Tunaona, tunatambua yote anayoyafanya. Kwa kweli, kwa kazi nzuri anayoifanya na tunayoitambua, nasi tumejiunga kwa ajili ya kumpa pole pamoja na familia yake, tukiendelea kumwombea baba yetu ili aweze kupumzika mbinguni. Amekuwa ni ili aweze kuwa mwombezi wetu, ni sisi inatubidi tumuombee. Yeye hawezi kutuombea tena kadiri ya maneno ya Mtume Paulo. Yeye kama alivyo sasa anategemea sala zetu ili kusudi aweze kusamehewa pale alipopitiwa na aweze kufurahi pamoja na Mungu mbinguni, aweze kuwa mwombezi wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi pole zetu tutampatia mama pamoja na kijana wetu. Asante.
Nadhani tumekamilisha wote. Ni mkaribishe wakili Baba Paroko kwa heshima kubwa aweze kukaribisha mapadri kwa ajili ya salamu za rambirambi. Baba Vikari.
Wapendwa na Mheshimiwa Baba Vikari, wapendwa mapadri, masista, wapendwa nyote, tumsifu Yesu Kristo. Basi nilichukue nafasi hii nimkaribishe Baba Vikari kwa salamu za rambirambi. Karibu.
Waheshimiwa mapadre na familia yote ya Mungu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia, mimi naitwa Padre Amilius Mtui, ni paroko wa Useri, lakini pia ni vikari wa Rombo. Nimefika ili niweze kushiriki pamoja nanyi wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki, kumwombea Baba Donasiani ambaye Mwenyezi Mungu alimuita kwake mbinguni. Nipende pia kutoa salamu za rambirambi, kwanza kabisa kwa niaba ya mapadri wenzangu ambao wako hapa, Lakini pia mapadri ambao tunahudumu pamoja katika vikarieti ya Rombo, kwa kuwa familia yake imekuwa mstari wa mbele pia katika shughuli mbalimbali za kanisa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alivyoilea hii familia yake ikawa ni familia nzuri katika kanisa na jamii yetu, na hivyo tunamwomba Mungu ampokee mbinguni. Mimi binafsi pia niko na undugu na urafiki wa karibu sana na familia hii, kwa kuwa mimi nilisoma na ndugu yangu Nemes mwaka 2003 hadi na 5 kule Kilimanjaro Sekondari, na nilikuwa nafika kwake mara nyingi wakati tuko shuleni na hata tulikuwa tunakaa hapo nyumbani. Kumbe nimekuja kumsindikiza huyu baba ambaye alinilea kwa namna moja au nyingine na aliyagusa maisha yangu katika safari yangu ya malezi na nilipokuwa mwanafunzi. Ninampa pole sana ndugu yangu Nemes kwa kuondokewa na baba yake. Tunajua kwamba ni safari ya kila mmoja, baba amemaliza, tunamwomba Mungu awape faraja na kitulizo. Lakini pia ninatoa pole kwa niaba ya wanadarasa ambao tulisoma na Nemes, wanampa pole nyingi na wanaendelea kuratibisha salamu za rambirambi. Zitakapokamilika tutazikabidhi kwa ndugu yetu Nemes. Tunamwomba Mungu ampokee baba yetu mbinguni, apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi niwakaribishe mapadri kwa ajili ya sala ya buriani, na baada ya sala ya buriani tutarudi sakristi na wengine watakuwa wanaendelea na utaratibu wa kumwaga mpendwa wetu Donasiani. Mapadri, karibuni kwa sala ya buriani.
Tusimame.
Ndugu yetu, baba yetu Donasian John Uisso katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaenda kuweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote, na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Mwanga wa milele uangazie.
uwastarehe kwa amani.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wastarehe kwa amani.
Amina.
Nitaomba nitoe utaratibu wa kutoa heshima za mwisho. Niombe kwa sababu ya jeneza lilobeba mwili wa mpendwa wetu linapitika pande zote mbili. Upande huu watatokea mkono wao wa kushoto, watajia pembezoni kule.
Tunamwomba mama aje, wapendwa, awekee kiti hapa karibu ili aweze kuweka udongo, kwa sababu zoezi hapa ni muda mfupi tu, mafundi watakuja kuendelea kujengea. Leteni mama basi, wapendwa, sogee karibu.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu, baba yetu mpendwa wetu Donasiani, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia tutakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu Donasiani John Uisso. Kuomba E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wa watakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Donasian toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Bwana akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunakuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Mheshimiwa mapadri, tukiongozwa na Baba Vikari, watawa, masista, naomba tusogee pia tuweze kuweka udongo. Masista karibuni. Baada ya masista, tutaomba mama mke wake akiwa na ndugu wa kuzaliwa wa karibu, mdogo wake na mpendwa wetu Donasian. Mama karibu. Mheshimiwa mapadri karibuni. Mleteni mama wapendwa, kiambatana na shemeji yake, ndugu yake na Baba Donasian. Watoto wa kiume wote na wenzi wao, na pia watoto wa kike na waambatane pia na wenzi wao. Njooni wapendwa watoto wa kiume tukiongozwa na mtoto mkubwa, ambataneni pia na wenzi wenu. Naomba tuweze kuweka udongo nasi pia. Watoto wa kike naomba tusogee pia wapendwa, njooni ambataneni na wenzi wenu pia. Watoto wa kike naomba karibuni. Njooni watoto wetu wa kike, ambataneni pia na wenzi wenu. Watafuata dada zake na mpendwa wetu Donasian, kaka zake wakubwa kwa wadogo, mnaomba waweze kuweka udongo pia. Dada zake wakubwa kwa wadogo na mpendwa wetu Donasian. Nitaomba watafuata shemeji zake, nikimaanisha kaka zake na mkewe au dada zake na mke wake. Baada ya hapo wapendwa, nitaomba wafuate wale watoto wa kiume na wa kike wanaomuita Baba Donasian ni baba mkubwa au mdogo. Naomba waweze kuweka udongo pia. Wote tafadhali, wale wa kiume na wa kike, Baba Donasian ni baba yako mkubwa au mdogo? Naomba tuweke udongo. Niombe wale wote wanaomuita Baba Donasian ni baba ubatizo waweke udongo. Wanaomuita Baba Donasian ni baba ubatizo waweze kuweka udongo pia. Wajukuu wa kiume na wa kike, naomba sogee tuweke udongo. Wajukuu wa kiume na wa kike waliojaliwa safari ya wito wa maisha ya ndoa, ambatana na mwenzi wako pia. Wajukuu wote wa kike na wale wa kiume, umebarikiwa katika wito wa maisha ya ndoa, ambatana na mwenzi wako. Watafuata wakwe zetu, nikimaanisha watoi, walipooa watoto wa kiume, walipoolewa pia watoto wake wa kike. Kundi la wakwe yanamaanisha watoi. Baada ya watoi, nitaomba wafuate mashangazi pamoja na wajomba zake. Mashangazi pamoja na wajomba, tunaomba tuwakilishi. Baada ya hao wapendwa watu wa Mungu, nitaomba tutafuata mwenyekiti wa ukoo kina Weiso, kina baba na kina mama. Mwenyekiti ukoo kina Weiso, kina baba na kina mama, kwa niaba ya wanaukoo wote. Mwenyekiti jumuiya mtaa au kanda, kwa niaba ya waumini wote ambao tunasali na mpendwa wetu Baba Donasian na familia yake. Mwenyekiti jumuiya husika tunapofanyia maziko ya mpendwa wetu. Mwenyekiti jumuiya husika tunapofanyia maziko ya mpendwa wetu. Nitaomba pia watafuata wanakwaya Mtakatifu Cecilia, afike baba mmoja na mama kuwakilisha wanakwaya. Njooni wapendwa, kama ni mwenyekiti, katibu, Lakini basi tuwakilishe kwaya nzima. Nitaomba pia uongozi wa Shauri Tanga, mwakilishi mmoja, kama ni mkuu wa shule au aliyetoa salamu za pole, tafadhali heshima kubwa naomba ufike, mwakilishi mmoja. Nitaomba pia atafika mwenyekiti wa Mtakatifu Yosefu, ile shirika la Mtakatifu Yosefu tokea Moshi, tumpate mwakilishi wapendwa. Asante sana mkuu wa shule. Nitaomba Amani Group, tafadhali karibuni, mwakilishi mmoja. Nitaomba Mwalimu Steven, tafadhali kwa heshima kubwa baba karibu. Mwalimu Steven popote ulipo, naomba karibu. Nitaomba Maendeleo Group tafadhali wasogee. Wana Maendeleo tunaomba sogee. Nitaomba Wanashujaa Group tafadhali wasogee nao pia. Wanashujaa Group tafadhali sogee. Wanasafina tunaomba sogee nasi pia. Wanasafina. Wanafunzi kutoka Shauri Tanga, tumuombe kaka na dada mmoja tuwakilishe umoja wa wanafunzi wote. Na pia nitaomba nafasi ya kipekee Mheshimiwa diwani alitoa na salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Rombo, ana majukumu mengi ya kwa ajili ya mwenge kesho. Basi ameomba mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji, tunaomba wasaidie viongozi wa vyama na serikali. Tulipowapendwa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Familia ina marafiki wengi, niombe sana umoja wa wale wanafamilia. Nataomba kwa heshima kubwa SACCOS kutokea Mashati, naomba karibuni. Mashati SACCOS tafadhali karibuni sana. Wapo wengi, ni vigumu kuwataja wote. Wana Mashati SACCOS, naomba uongozi jumuiya nzima ya SACCOS Mashati. Na baada ya SACCOS Mashati wapendwa, nitaomba tutaweka ndugu jamaa na marafiki wakati wanajiandaa. Tuombe walimu waliofanya kazi na mpendwa wetu Donasian, walimu waliofanya naye kazi, hatutowasahau wapendwa tuliopo karibu, na hakika tutafunika na ili kaburi na tutaweka mashada. Naomba karibuni wapendwa, kama yupo basi niombe kwa sababu ya hali ya hewa sio rafiki sana, afike tu mwalimu hapa mwakilishi, mwalimu Predi pia, mama yetu wa mapambo yuko, mama mwakilishi SACCOS Mashati, na nadhani tutakuwa tumehitimisha wapendwa. Hali ya hewa sio rafiki, kwaya karibuni kwa wimbo. Fundi mkuu karibu mpendwa, tulifunike kaburi la mpendwa wetu.
Zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Asanteni wanakwaya. Nitaomba shada moja wapewe watawa wa masista, tutaweka wote kwa pamoja. Masista karibuni. Karibuni masista. Wakati wote tunaomba tumkaribishe mama yetu mpendwa, mleteni mama wapendwa. Wakati mama anajiandaa, watoto pia nasi tuwepo karibu. Watoto naomba tuwepo karibu. Bibi naomba tumlete hapa pendwa. Mleteni bibi, na akishaika shada hilo nitaomba tumpeleke pale nje barazani. Sogeni wajukuu, watoto wote naomba tujiandae. Naomba tujiandae, tutaweka wote kwa pamoja. Tutakuwa na mashada matatu, tutashika wote kwa pamoja tutaweka.
Mpeni mama shada lake hilo wapendwa, ambatane na shemegi yake. Watoto naomba karibuni, wale wa kiume na wenzi wao, njooni wapendwa. Niliposimama mahali hapa, watoto wote wa kiume na wenzi wao, naomba karibuni. Njooni wapendwa, watoto wa kiume, hali ya hewa sio rafiki. Naomba mashada mengine wanafunzi sogeze hapa karibu. Leteni basi jamani, mshika tena. Naomba karibuni wapendwa, watoto wote wa kiume, njooni na wenzi wenu wasogee, walioolewa katika familia mzee Donasian. Njooni basi wapendwa, tushike wote kwa pamoja tuweze kuweka. Naomba tuweke wote kwa pamoja. Naomba karibuni tuweke watoto wa kiume, wale wa kike wasogee pia na wenzi wao. Njooni wapendwa, tungekuwa na lile la pamoja limeandikwa baba, tungewaita wote, lakini naomba wale wa kike wasogee pia. Karibuni wapendwa. Njooni watoto wa kike na wenzi wao, niliposimama mahali hapa pia. Njooni wapendwa wote, karibuni, ambataneni na wenzi wenu. Karibuni, shikeni wote kwa pamoja mashada hayo mawili. Naomba tuweke wote kwa pamoja watoto. Wajukuu wote wa kiume naomba wasogee. Wajukuu wote wa kiume naomba sogeeni. Hapa nilipo wajukuu wote wa kiume, shikeni hilo shada wote kwa pamoja tuweke. Shada iliko hapo, shikeni wote kwa pamoja wajukuu wote wa kiume. Naomba waje wote, nahitaji tuzi picha za familia wengine, tutataja wote kwa makundi. Naomba tuweke kwa pamoja. Wajukuu wa kike pia tusogee wapendwa. Njooni wajukuu wa kike, tuna shada letu la pamoja. Wajukuu wote wa kike njooni hapa pendwa. Wakati wa familia alipozaliwa mama mke wa mpendwa wetu Donasian, naomba wasogee karibu. Naomba jipangeni vizuri, tutaweka wote kwa pamoja. Nahitaji tu picha zenu mlivyoomba za kumbukumbu maziko ya mpendwa babu yenu mzee Donasian. Naombeni tuweke kwa pamoja. Naomba tuweke wote kwa pamoja. Asanteni sana wapendwa. Na niombe familia alipozaliwa mama mke wa Donasian, wale shemegi zake, naombeni wasogee wapendwa. Njooni basi wapendwa, shemegi zake. Shemegi zake na mpendwa wetu Donasian, familia alipozaliwa mama mke wake, naomba waje wajomba zake, wajomba wapendwa, wajomba mpendwa wetu Donasian, mashangazi wa mpendwa wetu Donasian, mashangazi wapendwa, hali sio rafiki ya hewa. Asanteni sana wapendwa mashangazi, asanteni sana wajomba. Tushike wawili kwa pamoja tuweze kuweka watoto wa kiume na wa kike. Baba Donasian ni baba mkubwa au mdogo? Naomba wasogee wale wote wa kiume na wa kike. Naomba sogeeni, mashada yapo wapendwa. Tupite upande wa pili, piteni upande wa pili wapendwa. Naomba karibuni upande wa pili, tusubiri tuweke wote kwa pamoja wapendwa. Nitaomba pia wanaomuita ni baba ubatizo, naomba tuweke wapendwa. Wanaomuita baba ubatizo sogee wote. Wanaomuita ni baba ubatizo, asanteni. Umoja wa wanakwaya, naomba tena wawili wakilishi. Njioni wanakwaya, tuwakilishi wawili wapendwa. Karibuni. Shirika la Mtakatifu Yosefu kutokea Moshi. Shirika la Mtakatifu Yosefu kutokea Moshi waliotoa salamu za pole. Shirika la Mtakatifu Yosefu kutokea Moshi, nikushukuru sana. Mwalimu Steven, nikuombe kwa heshima kubwa kwa niaba ya walimu wengine, naomba karibu sana baba. Naomba karibu. Wapendwa, nitaomba mkuu wa shule ya Shauri Tanga, mkuu wa shule ya Shauri Tanga, nitaomba tuna vile vikundi vyote waliotoa salamu za pole, naomba karibuni. Wale wote waliotoa salamu za pole naomba karibuni. Mvua wapendwa itanyesha. Wote waliotoa salamu za pole karibuni kule kanisani. Njooni wote wapendwa, mashada yapo. Njooni wote, wote tuliotoa salamu za pole kanisani. Mungu awabarikini sana. Naomba sekondari ya Shauri Tanga wanafunzi wawili tu wakilishi. Tunahitimisha. Tuweke tu nyinyi wawili wapendwa, tumalizie. Haya mengine tutaweka baadaye. Wekeni mwakilishi wanafunzi wengine. Tuwe tumehitimisha. Naomba karibu. Asanteni sana wapendwa. Mwenyekiti wa jumuiya tuna shada la pamoja, mwenyekiti wa ukoo tuna shada la pamoja. Kwaya wasindikizeni kwa wimbo tuhitimishe. Karibuni. Ile shada la ukoo litangulie, jumuiya watamalizia. Shada la ukoo litangulie, jumuiya tumalizie.
Palipo na upendo, Mungu yupo nasi. Tupendane, tupendane. Upendo, upendo,
Wanajumuiya, naomba tukajiandae. Wanajumuiya.
Yesu alisema, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu,
Amina. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana.